Mtazamaji, tunaendelea na hii mada. Unajua, unapozungumza mada za mazungumzo ni kwamba hata ukiangalia katika mtandao wa kijamii kwamba kuna haja ya vikao, manake wale ambao wanamuunga mkono rais pia hawataki kusikia unapokuwa unasema kwamba rais akae chini na Raila Amolo Odinga, na wale ambao ni wafuasi sugu wa Raila wanasema kwamba lazima hilo lifanyike. Nafikiri kwamba pia kuanzia kwa mpiga kura kuna mpasuko mkubwa sana wa hii mada. Nafikiri pia hii itachangia sana viongozi wa kidini, msiwaangalie tu wale viongozi, anzisheni kuwabadilisha waumini, maanake pia waumini wakikubali hawa ndugu zao, jamaa zao, marafiki zao, hata wao watawashawishi kwamba jamanini, wakati umefika kuzungumza. Lakini tukiangalia kule mbele, nafikiri kuna wengi huko ambao kama tutawabadilisha hizi juhudi zetu, sidhani kama zitazaa matunda, zitakuwa na wakati mgumu. Lakini mtazamaji, bado tunazungumza, ni hoja pana, ni hoja muhimu. Tuelekee Narok, Kwale, Kilifi, Lamu, tupate maoni mseto na Bungoma, alafu tukirudi tuendelee na ndugu zetu hapa studioni.
Joto la siasa linapozidi kushika kasi humu nchini, viongozi wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga pamoja na Rais William Ruto wamehimizwa na baadhi ya wazee wa jamii ya Kimasai kukutana na kutatua swala la amani.
Mimi kwa jina yangu naitwa Joshua Msanga. Mimi nataka nimwambie president wangu Ruto and akae chini na aongee na Raila, alafu wananchi akae vizuri, atufanye kazi vizuri na chakula iteremuke. Hiyo tu ndio tunataka, tunaomba serikali.
Kwa majina unaitwa Dominic Olesimbai. Mi ni mmoja ya Sekenani. Kila kitu imepanda juu. Unataka sasa ateremushe ndio wananchi sasa akae mzuri, akae na amani. Unajua sasa hiyo maandamano hatutaki hiyo mambo ya maandamano. Unajua sasa ikiendelea kusasana mambo ya nchi unaharibika. Watalii ya Kenya hawezi kuja tena, uchumi ya Kenya unaharibika. So unataka sasa asikilizane kabisa ndio wananchi akae mzuri. Sasa uchumi kipanda, watu wa chini unaumia kabisa.
Mimi naitwa Natali
Nani jina ingine?
Tingisha. Sisi nategemea shanga hapa kwa milango ya gate Sekenani. Hakuna kitu nilikuwa ulimi hapa na ng'ombe zetu, hakuna ilikuwa ingine. Hiyo kazi tu sisi nafanyanga mkono. Tafadhali hiyo furugana wachana na chakula ushugushe.
Katika hii msosano ya kina Raila Amolo Odinga na bwana president, nilikuwa naonelea hivi, waongee vizuri, mambo hii ya maandamano ishe, tuishi tukipendana, tukae na amani vile tulikuwa mbeleni.
Nikiripoti kutoka kaunti ya Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Viongozi wa madola katika Afrika tunawaita, wawaite hao watu wawili, wawaketishe, waongee nao, waone value. Kenya ni kubwa kuliko Rais Ruto na Kenya ni kubwa kuliko Raila Amolo Odinga. Wakae wasuluhishe mambo haya kwa amani.
Naamini ya kwamba hawa wawili wanapozungumza, wale troops wao, wale wafuasi wao wataweza ku calm down, kwa sababu wataona wale viongozi wameweza kukutana, wameongea, kumekuwa na dialogue. Na hilo ndilo jambo ambalo mimi mwito wangu asubuhi ya leo ninasema ya kwamba Mheshimiwa Rais pamoja na kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakutane, kuwe na dialogue ya kikweli.
Kulalamikia gharama ya maisha hakutatatuliwa kwa maandamano. Mazungumzo peke yake, hiyo ndiyo njia mwafaka, kwa sababu sisi tumeona hatari inakuja. Ninawaomba kwa moyo mkunjufu wale waandamanaji wajiulize mara mbili.
Huku malumbano baina ya viongozi wakuu katika serikali ya kitaifa yakiendelea baina ya kinara wa Azimio Raila Odinga na muungano wa Kenya Kwanza kuhusu gharama ya maisha miongoni mwa masala mengine, taifa hili limesalia kuwa tete huku migawanyiko ikishuhudiwa. Wakazi katika kaunti ya Lamu, viongozi wa kijamii wametoa maoni yao kuhusiana na mwelekeo wa taifa.
Wainvesta huwa hawapendi kwenda kuwekeza mali yao ama rasilimali zao kwenye nchi ambayo haina amani ama ina vurugu la kisiasa, kwa sababu Wanaamini kuwa wakiwekeza kule watakuwa hawawezi kupata ile faida ambayo wanataka. Pia watu wengi watakuwa hawawezi kwenda kazini, na kazi ni muhimu kwa taifa kwa sababu tunahitaji wafanyikazi wafanye kazi ili tu uchumi uboreshe.
Hakuna aibu wala hakuna kero kwamba pengine rais ataweza kumuita kiongozi wa upinzani kukaa naye kuzungumza masala ya taifa. Hakika yeye kama rais ako na vision yake, na pia yule kama kiongozi wa upinzani hakosi japo mawili matatu ambayo aweza kushirikiana nchi ikienda mbele.
Sisi zaidi tunategemea utalii, na utalii ndio kila kitu kwetu Lamu. Hata mambo ya uvuvi, ikiwa samaki wamepatikana wengi, ikiwa hakuna watalii utauziwa nani? Hata sisi wenyewe hatuwezi kununua kwa sababu hatupati watalii kutembeza, tutapata vipi kununua wageni, kununua hiyo samaki? Sasa ni ngumu, ni bora tukiwa kutatulia hizi fujo wa utalii pia inakuwa vizuri, kwa sababu ni moja ambayo huwa affection kubwa ya Lamu kuhusu utalii, kama kutakuwa kuna maandamano ama nini. Kwa hivyo ni bora wakae waweze kusort hiyo mambo yao.
Kama juzi wakati ya maandamano ya juzi ya siku moja, ulisikia kutoka asubuhi mpaka saa 8 wakati Gachagua alisema serikali imepoteza bilioni 2, sio milioni, bilioni 2 imepotea kwa masaa. Kwa hivyo ni kama hii ikiendelea kwa Alhamisi na Jumatatu utakuta tuko na hasara kubwa.
Changamoto imeweza kutolewa kwa Rais William Ruto pamoja na kinara wa Azimio Raila Odinga kukaa na kusuluhisha matatizo yanayokumba taifa la Kenya, ikizingatiwa wananchi wengi katika taifa hili kulingana na wenyeji wa Lamu wanakabiliwa na hali ngumu za kimaisha, ajira zimekosekana, na pia kunapokuwa na fujo wale wawekezaji hutoroka, watalii pia hukimbia, hali ambayo inazidi kumkandamiza mwananchi wa kawaida. Cha muhimu tu wawili hawa wametakiwa kukaa na kujadiliana kusuluhisha mwelekeo wa taifa. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Viongozi na kiongozi mwenyewe kwa serikalini wakae wajadiliane, waone vipi watakuwa wataongoza nchi kwa amani, kwa sababu amani ndio muhimu na amani ndio uti wa mgongo katika kila mahali. Panapokosekana amani, basi hakuna maisha mazuri. Panapokosekana amani, hakuna maendeleo. Na ikiwa kila mmoja atakuwa amesimama katika msimamo wake, basi nchi itavurugika sana.
Tunasema ziko njia, si lazima yeye aweze kukutana na Mheshimiwa Rais wa nchi ya Kenya Samuel Ruto. Alisema yuko na petition. Hiyo petition kwanza zifike kwenye counties, wale walioko katika counties, alafu ndio tuone vipi kwa sababu yeye amesema anatusaidia sisi watu wa mashinani. Ninasema ile petition ifike kwa watu wa mashinani kwanza kabla haijafika kwa rais.
Kama kweli Bwana Raila Amolo Odinga anasema vyakula vimepanda, sijui gharama ya maisha yamepanda, alipokuwa kwa handshake yeye Bwana Raila Amolo Odinga, vyakula vilianza kupanda wakati wa Bwana Uhuru Muigai Kenyatta akiwa ni rais, lakini sikumsikia Bwana Raila Amolo Odinga yeye akifanya maandamano wakati ule.
Na mtazamaji, maoni ni mseto na maripota wetu ni wengi bila shaka. Kabla tuweze kurudi studioni, acha nipate nafasi tuelekee Meru tupate nafasi ya kuzungumza na Gregory ambaye tunaungana naye moja kwa moja. Gregory, Meru, wakazi wanasemaje? Wanaona kuna haja ya viongozi kukaa chini na kuzungumza, na nini kitawachangia ama kitachangia viongozi hawa kusikia kilio hicho cha wengi na wakae chini wazungumze?
Naam, Rashid, nipo katika kaunti ya Meru ambapo swala mzima la mustakabali wa nchi ama ile national dialogue kwa kimombo, je, swali likiwa ni umefika wakati wa mazungumzo, umefika wakati wa labda kuweka kikao na kuweza kuzungumzia masuala ambayo yanahusu hii nchi, tukikumbuka kwamba tuko katika ile hali ya maandamano ambayo yameitishwa naye kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga. Na basi hapa nimeungana naye wale wazee wa Njuri Ncheke, nikiwa naye katibu mkuu wa Njuri Ncheke Josephat Murangiri. Labda moja kwa moja tuanzie na unieleze, tunapozungumzia mustakabali wa taifa ama ile mazungumzo ya taifa, unahisi kwamba mahali tumefikia tunahitaji kufanya mazungumzo?
Majina naitwa Josephat Murangiri Kirinya, katibu mkuu operation wa Njuri Ncheke Supreme Council of Meru Elders. Principle ama policy ya Njuri Ncheke ni kuleta uwiano kati ya jamii ama communities ama nchi. Hiyo ndio principle call ya wazee wa Njuri Ncheke. Ikumbuko ya kwamba hii nchi Ilikombolewa na wananchi wa Kenya kutoka mikono ya wabeberu, na hatukukomboa hii nchi ndio tuwe tunarumbana sisi wenyewe. Kwa hivyo kama wazee tunasikitika sana kuona vile mambo inaenda. Nchi yetu kidemokrasia tumekuwa kabisa, na tunaona kama tunataka kuvunja ile demokrasia, na njia ukishindwa unaenda court, ukimalizana na court kama utosheki unaenda court of appeal, ukimalizana na court unaenda kimya. Sasa bandara nchi yetu tumekuwa na historia ya miaka 50 hivi. Kuna mzee mwenzetu kwa jina maarufu anaitwa Raila Amolo Odinga, ni mzee tunaheshimu sana, lakini kwake imekuwa tu ni biashara anapiga na wananchi wa Kenya. Na nikisema hivi si kumaanisha ya kwamba namuona kama si kiongozi, ni kiongozi, lakini tabia na mienendo yake imefanya sasa mpaka Wakenya tunaona ile uongozi anaye ni uongozi wa kuharibu nchi badala ya kujenga nchi. Kwa nini niseme hivi? Mzee Raila alienda kwa kura wakati wa Moi, aliposhindwa mpaka akaashirishwa kwa serikali ya Moi ya KANU. Alipoingia akafanywa kinara wa KANU. Baada ya miaka kadhaa, kufaidika miaka kadhaa, tuliona tinka tinka imeingilia mdomo wa kuku, umetokea kwa matako ya kuku, kitoa moshi. Yeye akafaidika. Watu wa Nyanza na Wakenya wale walikuwa wanamtetea hawakufaidika, hawakupata chochote. Ikaja wakati wa Kibaki, kina Kofi akaleta mchozo, akaleta mchozo mpaka kina Kofi Annan wakaingia. Kuingia ikawa serikali ikawanywe nusu. Yeye hakubeba wafuasi wake wote wafaidike, yeye alifaidika mwenyewe. Sasa ikaingia 2013 akaleta hiyo shinda, akasema hata hajashindwa. Vile mpaka akajiapisha mwenyewe kwa rais wa Kenya. Serikali ikafinyirika, ilizo lazima apewe majukumu, akapewa majukumu mpaka yule alikuwa deputy president akatemwa nje, yeye akaachwa. Vile vile alifaidika mwenyewe, hakubeba wale watu yake waingie naye. Saa hii sasa ameingia tena, tukakuja kura, tukaona kura imepigwa mzuri, imeenda mzuri, akasema haja yashindwa.
Labda tu ndivyo, labda tuweze tu, ni historia, labda niweze kukatiza sababu ya muda pia.
Historia tu nilikuwa napeana.
Swali tu labda tuende kwa moja kwa moja. Kwa sasa nchi ya Kenya tukizingatia yale mambo ambayo yanatendeka kwa sasa, kama wazee ambao mnasema kwamba wito wenu kuu ni kuleta uwiano na umoja nchini, mnahisi kwamba mazungumzo ya nchi ndio italeta hiyo uwiano ambayo nyinyi kama wazee mnaweza, ama wosia wenu ni gani?
Wazia wetu, nauliza mzee wetu ambaye tunamwenzi sana, Captain Kongu, aite kikao cha wazee wa Kenya yote, tuketi pamoja tuongee na serikali, kwa maana hatutaki Raila aende akaongee na serikali. Maana Raila akienda kuongea na serikali, yeye ataenda kujifaidi mwenyewe.
Naam.
Tunataka kufaidi wa Kenya wote. Iliyo mazungumzo tunataka pahali wa Kenya wanafinyiliwa, rais wetu apewe, aambiwe ni hapa na ni hapa, Wakenya wote wafaidike.
Naam.
Hatutaki mtu mmoja abebe bendera ati yeye ajifaidishe.
Asante sana.
Hiyo ni tabia mbaya tunataka kuleta nchini.
Asante sana.
Ngoja nimalize.
Naomba nikukatize labda tu kwa sababu labda kuna yale maneno ambayo tunahisi kwamba labda naam. Naam, kama ulivyosikia basi ni usemi wa wazee wa Njuri Ncheke ambao wanasema kwamba yale mazungumzo ama kama kunahitaji kuwa na uzungumzo wa kitaifa basi ufanywe moja na moja ukihusisha wananchi wenyewe. Basi kutoka hapa kaunti ya Meru tuweze kurejesha kwako studio. Jina langu ni Gregory Muriithi.
Naam, shukrani sana Gregory kwa maoni hayo na wazee wa Njuri Ncheke walipozungumza. Nafikiri kuna kitu hapa ambacho hatuwezi kukiepuka na watu wanaogopa kukizungumza, lakini nchi imegawanyika.
Nchi imegawanyika kwa sababu katika maoni kuna wale wanakuambia, ukiangalia zile ngome za kisiasa, ukipata maoni hapo watakwambia sawa, lete mazungumzo. Ukipata ngome ya upande mwingine nakwambia hatuhitaji mazungumzo. Kibarua ni kigumu zaidi kwa vitendo, rahisi kwa maneno. Tunafanyaje daktari?
Rashid, kile unasema ni kweli kabisa, na ndio tumesema mara mingi tukasema ya kwamba tafadhali, sisi ni Wakenya, hii basi ni yetu, tumetawanyika, lakini kuna barafu kwa barabara. Usiendelee kukanyanga brakes ili basi lianguke. Ni kukanyanga, kuangalia nyuma na tuendelee. Ukweli ni kwamba hapa awali kabla hatujaenda kusikiza wananchi, tuliulizana, rais ametoka, huyu anasema ataenda Jumatatu na watu tumetawanyika. Ni kusema nini? Rashid, kuassume ama kuwa na fikra ya kwamba hakuna kitu inaendelea, hiyo ni kujidanganya. Na kuchesia watu akili kufikiria that all will be well, hiyo ni kujidanganya. Ukweli ni kwamba ni tuje kwa meza tuulizane ni wapi huko tunaenda na ni nini hii tunafanya. Alafu tujue ya kwamba vile unasema Rashid, katika Kenya kuna vikundi vitatu. Kikundi ya kwanza ni ile ilipikia rais ambaye ako mamlaka sasa kulingana na sheria na vipengele yote ikatumia vile mwenzangu amesema, na hiyo ni kikundi ya watu 7,000. Kikundi ya pili ni watu karibu ya milioni 7, watu milioni 7.
Milioni 7 ama.
Na kikundi ya pili natia watu karibu milioni 7 walimpigia Raila. Kikundi ya tatu ni watu milioni 8 ambao walikuwa wamejiandikisha na wakupiga kura. Na hawa watu wametawanyika kwa vikundi vitatu. So kukaa hapa na kusema hakuna jambo linaendelea, na unasikia wengine wanatumia matusi namna hiyo, ule anatumia matusi, ukienda pande hii pia wana matusi yao. Hiyo haitaendesha nchi tuende mbele. Kile kitaendesha nchi ni ujue kwamba yes, mimi nimepewa nafasi ya kuongoza na watu milioni 7. Na najua kwamba kuna watu hawakukubaliana na mimi. Ni nini itafanya sasa wote waje katika hii basi tuende pamoja? Ni kukaa chini na kutafuta njia ambayo itafanya tuende pamoja. Sababu kama hawa milioni 7 na milioni 8 watakuja nyuma yangu, nchi itaendelea. Kama wataendelea kukaa huko, Rashid, hata tukijidanganya, tunaweza fanya miradi, tunaweza ongea, lakini hakuna mahali tunaenda. So ni lazima, na pia tusingoje tulazimishwe na circumstances. Let's not wait for circumstances tulazimishe tukaa kwa meza, sababu wakati tunalazimishwa na hali vile ilivyo, hapo watu wengi watakuwa wameumia. Tukilazimishwa mpaka tupite Monday, ni kusema unangoja Monday tuwe na mtu mwingine mmoja ama mwingine amefunjiwa nyumba ndio kuja kwa meza.
Shaka sana.
It's not right.
Na kuna swali nataka nikuulize hapa kwa sababu nafikiri kwamba tunazungumza umuhimu wa taifa, lakini kuna neno usaliti ambalo katika kambi zote mbili. Kwa sababu kuna watu ambao wako upande wa Azimio lakini wamekuwa washikilia kwamba hawakunufaika na handshake iliyokuwepo kati ya aliyekuwa waziri mkuu na aliyekuwa rais wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta. Na wao sasa hivi wako katika ile vuguvugu wakitaka kwamba usiyafanye kama yale. Endapo yatafanyika kama yale, lazima sote sisi tulio nyuma yako tuweze kufaidika. Upande wa pili kuna rais ambaye naye ametoa misimamo kwa sababu yeye pia naye ni miongoni mwa wale ambao waliumia kwa njia moja ama nyingine na ile handshake. Sasa hivi naye ni kwamba kama utalikubalia hili la mazungumzo, pia wewe utakuwa msaliti kwetu sisi, utatusaliti. Kwa hiyo kwamba pia hakuna. Ndio unaona kwamba kuna ugumu fulani. Sasa ikiwa hali ndio hivyo kwamba atakayekubali aseme mleteni, atambua umetusaliti, wewe si mtu lituadaa. Huyu naye akisema anaenda, atambua usikubali, maana yake najua ukiangalia maslahi utatusaliti. Tunafanyaje kama taifa?
Ya, nafikiri Rashid, na viongozi wa dini tangu baada ya tarehe 20, kiongozi wowote wa dini amezungumza baada ya tarehe 20, kila kiongozi amezungumzia juu ya umuhimu ya mazungumzo. Twajua kwamba mazungumzo haya si rahisi vile tunavyoelewa. Ni rahisi kusema vile ulivyosema, lakini kutenda pia ni kazi ngumu, kwa sababu kila kiongozi ako na timu yake. Na mimi nilikuwa nimechangia hapo mbeleni nikasema ugumu ambaye itafanya mazungumzo kuwa magumu zaidi ni conditionalities. Ikiwa watu watatoa masharti ambayo kidogo ni ngumu, ama ina upande wa pili wataona kwamba ni ya kudhalilisha.
Masharti.
Na katika mazungumzo kama haya, kuwa kwanza ni watu wakuwe na kile ambayo watu wanasema, watu waende na mkono safi katika meza. Maana koti wanasema you have to come with clean hands. So ikiwa nyinyi hamuna mikono zenu sio safi, itakuwa ni vigumu. Sio safi kivipi? Ikiwa mko na kadi zingine chini ya meza. Lakini mnazungumza mambo ya mazungumzo, lakini kwa chini ya meza kuna kadi zingine. Kwamba tukishatoa hii tunaondoa hii, tunaiweka hii kwa meza, which will derail ile efforts ya mazungumzo. Kitu ambayo tumeomba na tunaendelea kuomba, na nashukuru kuna dalili kwamba kila mmoja wetu amezungumza, amemweleza president, rais wa nchi hii, Mheshimiwa Ruto, kwamba tone down. Tumeomba naibu rais, tumeomba na mawaziri wa tone down, na pia na wabunge. Tumeomba kiongozi wa upinzani aliyekuwa waziri mkuu pia ku reduce the minimum kile conditionalities ambayo yeye ataka. Kwa sababu kuna mengine mengi ambayo ameuliza. Kitu ya kwanza ambayo watu wamezungumza kila moja ni kwamba kwanza Mheshimiwa Raila Odinga atambue kwamba Rais Ruto yuko ofisini kihalali. Itakuwa ni sharti la kwanza. Maanake hauwezi kuja kuzungumza na kiongozi aliyoko ofisini ambaye humtambui kwamba yuko ofisini kihalali. Itakuwa ni vigumu. So kwanza upande huu ni kwamba watambue kwamba kwa kila namna kulingana na sheria ya nchi yetu Rais Ruto ako ofisini kihalali. Kisha aseme hayo mengine. Ikija kwa mambo ya gharama ya maisha, mimi ninarudia tena, si ukweli kwamba mazungumzo mengi nazungumza na wanasiasa yanahusiana na gharama ya maisha. Si ukweli. Ni ukweli kwamba maisha imekuwa ni ngumu, gharama ya maisha imekuwa ngumu, lakini mazungumzo ya wanasiasa kwa gharama ya maisha si ukweli. Si ukweli kwa sababu hii ni secondary, ni kitu ambao sio kile ambayo inaendesha fugufugu hii, sio hiyo. Na kwa hiyo kwa upande nyingine si ukweli kwamba wataka kuleta maisha chini. Maana leo asubuhi imeapishwa CS 50, gharama ya maisha, gharama ya serikali imeenda juu.
Yapanda, naam.
Tumeona juzi magazetini wameomba pesa milioni 802 ya kununua magari. Tumeona magazetini kwamba wameomba 1.5 billion ya kufanya kutengeneza maofisi. Hizi ni gharama, na pesa hizi haiendi kwa mwananchi wa kawaida, inaenda kwa shughuli ambao haina direct benefit kwa mtu wa kawaida. Na sasa ukiangalia mambo haya, hawa viongozi wetu pamoja kwamba wamesimamiana, kila mmoja amesimama upande mwingine amesimama upande ile, lakini ukweli ni kwamba sisi wa Kenya ni muhimu sisi tujiangalie kwamba sisi wenyewe tuko wapi katika furugu hizi. Maanake je, sisi tunawakilishwa, maoni yetu tunawakilishwa katika mazungumzo haya ama ni mazungumzo ya wanasiasa?
Nafikiri kama nimemwelewa Sheikh Hassan vizuri, Evangelist, ni kwamba anasema siri peke yake ama njia peke yake ya kutuliza moto uliopo katika upande wa Azimio, ule moto wa ufuasi wa maandamano na kila kitu, ni rais kutotoa mwanya wa uongozi mbaya kwa wananchi, kwamba rais akitekeleza mazuri na akitekeleza ahadi alizoweka na kila mambo anayofanya katika ujenzi wa kitaifa ni maswala ambayo yana tija kubwa kwa taifa, atasaidia kupunguza ile hamasa upande wa pili. Lakini kimbizo wake ni kwamba yale ambayo yanafanyika hivi karibuni yanatoa nguvu kwa wale wengine kusema kwamba twendeni barabarani. Kuna fikiri kabla tumwambie rais tuzungumze, kwanza tumwambie rais fanya yale ambayo ni ya bora, yale mengine yasiko na msingi jiepushe nayo, itakuwa tunatoa nafasi ya kuwa na nchi ambayo ina amani bila vurugu.
Ni kweli kabisa. Hayo yanastahili. Kwa mfano hii mambo ya gharama ya maisha, hatustahili kuyasikia maongezi mengi ya gharama ya maisha kutokana na watu wa upinzani. Tunastahili kusikia rais mwenyewe akiongelea gharama ya maisha na venye yeye na serikali yake wamepanga kusaidia wananchi. Lakini hatusikii serikali ikiongelea, inasema ni mambo ya upinzani. Ndiyo iko kwa dunia nzima, dunia yote inapitia haya majaribu ya gharama ya maisha, lakini sisi ni Wakenya. Sisi rais wetu ni Rais Dr. William Ruto. Yeye lazima aongelee haya mambo. Unga itaanguka kutoka bei fulani itaenda hivi kwa sababu tumeweka mikakati hii na hii na hii. Gharama ya maisha ya shule itaenda chini kwa sababu ya hii na hii na hii. Ndiyo miezi 6 si mingi
Kwa mtu kukalia kiti na kuweza kuweka policies ambazo zitasaidia kwa haraka haraka, lakini atuambie these are the emergency measures nimeweka, na hizi nazo ni maisha ya baadaye yatasaidika hivi na vile. Number 2, angalie matumizi ya fedha katika serikali, sababu matumizi ya fedha serikalini haijaenda chini, haijaangushwa, inapanda inapanda inapanda. Sasa ikipanda hivi, basi development itafanyika lini? Subsidies zitalipwa na nani? Nchi zote zinatumia subsidies ndio gharama ya maisha iende chini. Haiwezi patikana. Tuko na deni kubwa ameipata, sio yeye ameleta, lakini ameipata pale ofisini, lazima aendeleze. Ndio tunajua kuna deni, ndio tunajua gharama ya maisha imeharibika kwa dunia nzima, lakini yeye lazima atuambie, awe open to us, aseme mimi wa Kenya mwenzangu, nimeona hivi na hivi, tutasimamisha hapa na pale, tutakatiza hii na hii, tutasimamisha kwa muda, ndio tusaidie watu. Akifanya hivyo, wananchi watamuona vile vile. Tukumbuke kwamba katiba ya 2010 ilituletea shida kidogo, kwa sababu iliondoa shadow government, iliondoa kiti na ofisi ya upinzani katika ratiba iliyokuwa hapo awali. Sasa tumetoa shadow government, tumepeleka street government, kwa sababu lazima huyu mkuu wa upinzani asikike. Ataenda kusikika wapi?
Walisema wana jitihada ambazo wanataka kuweza kuzileta hivi sasa kuhakikisha kwamba watakuwa wana hiyo afisi rasmi ya kiongozi wa upinzani.
We hope so.
Nakumbuka pia alisema kuna mengi ambayo atachangia kidogo. Tutalazimika kuweza kuigusa hii katiba yetu kwa njia moja ama nyingine ili kubadilisha vitu viwili vitatu. Tutarudi tuyazungumze kwa kirefu zaidi. Ameleta hoja muhimu sana kwamba yote haya ni kwa sababu anayeshinda anachukua kila kitu. Lakini ingekuwa anayeshinda anakula na mwenzake, tusingekuwa na kipindi ambacho tumekipitia kwa hii miaka 10 ambayo imepita. Mimi naitwa Rashid Abdalla, tarudi na mengi baada ya muda usio kwa mrefu.